E bwana, mambo vipi? Nakuaje? Kama kawaida, this is it. Mimi naitwa Baba Mlezi harmsmunga the multi talented, ukipendwa na nita mtoto wa dadi. Na sasa hivi basi nimefanikiwa hapa kupatana na one of the amazing movie directors ambaye tutakuwa tunaweza kupiga story naye kwenye kikosi cha Full Frame Production. Tutakuwa tunaweza kujua mawili matatu, ikizingatiwa kwamba hivi karibuni ama tarehe 13 ya Mei mwaka huu ndio ile siku ambayo watakuwa wanaweza kuachilia ama kulaunch officially movie yao ambayo inaitwa Zahma. Lakini kujua mengi hayo bwana, nikukumbushe kitu kimoja, hakikisha kwamba una subscribe kwenye Radio Kaya Digital ili kwamba wakati wote tunapodondosha kitu na kwa wa kwanza kufuatilia. Kama kawaida, let's do it. Inakuwaje bro?
Ah, safi sana, mambo fresh.
Mambo fresh? Safi. Wanakuita nani?
Ah, mi kwa majina waweza niita Patoo la sanaa ama la kuzaliwa ni Kasim Abdalla.
Aha. Mm.
Eh,
Patoo ama Kasim Abdalla?
ndio.
Mbona Patoo wakati hakuna uhusiano wa Patoo na Kasim Abdalla?
Ah, ili Patoo lilikuja kwa chembe chembe za vile ambavyo nilikuwa nainukia katika maisha yangu. Ah, nilijiona kijana ambaye nina bahati mwenye kipato. Sasa hilo pato nalo likaingiliana kwenye na hilo nilipewa na mamangu kipenzi, aliniambia mimi ni Patoo, kwa hiyo ni Pato.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Alright. Asante sana. Bila shaka majina ambayo unapewa na wazazi baada ya kwamba umepewa jina lako la pale la nyumbani ama inaitwa baptismal name eh? Baada ya kwamba umepewa majina haya alafu mamako akwambie basi ile jina hili linakufaa.
Ndio.
Actually huwa ni majina ambayo yanasaidia na yana maana yake tofauti. Sasa hivi basi bro, labda pengine utupe introduction. Patoo, wewe ni nani na unafanya nini?
Ah, kwanza kabisa mimi ni mwanasanaa. Nikisema ni mwanasanaa namaanisha nafanya vitengo vingi ama aina nyingi ya sanaa, lakini hususan iliyonileta hapa ambao nataka nikuelezee ni sanaa ya filamu.
Alright.
Ndio, na kazi yangu haswa natengeneza ama naunda vitu ambavyo vinatumika katika sanaa, tuseme kwa kizungu anaita props. Natengeneza sets ama naunda sets mahali wasanii wanapofanyia shughuli zao, yani tuseme location pia naweza tengeneza, na kikubwa zaidi nafanya video mimi mwenyewe haswa na shoot na edit na pia vile vile kukukosoa kwa ile sentence ya mwanzo ulivyosema one of the best directors. Kwa hilo sidhani kama ni sahihi, kwa sababu movie hii ambayo imetuleta hapa leo ya Zahma, kuna mmoja wetu ambaye ndio the head director aliongoza hii movie, lakini mimi nilikuwa kama msaidizi tu wa kwenye set na makeup artist kumsaidia hapo, basi wakaniita director eh.
Eh. Lakini unajua unapoambiwa you're one of the best kuna maanisha kwamba ina maana kwamba kunao ambao ni best, lakini kwenye wale ambao ni bora wewe pia ni miongoni mwao.
Ah, kwa hilo nitakupa asante wewe binafsi kwa sababu umeniita best, labda mwingine pia huko nje ataniita best, na bila shaka sote ni best kama tumeungana kufanya kitu kimoja kizuri, sote ni best.
Alright, tuzungumzie Zahma ambayo ni movie ambayo itakuwa inafanyiwa official launch siku ya tarehe 13 ya Mei mwaka huu wa 2023.
Ndio.
Labda pengine uizungumzie tu filamu hii.
Ah, kwanza kongole kwa kuitaja haswa ile tarehe ambayo labda mi ningeisema kwa undani, lakini ushawadokezea watazamaji ama wasikilizaji kwamba tarehe 13 mwezi huu wa tano unaokuja ndani ya Nyali Cinemax ndio hii kitu inazaliwa Zahma. Filamu ambayo wengi wanaitazamia, wengi wanaisubiria, filamu iliyojaa mambo mengi sana. Sijui nieleze kwa undani kiasi gani, lakini nafikiri wewe mwenyewe ukiangalia ile trailer, kama ulikuwa mmoja wapo wa kutazama ile trailer, ina vingi sana vinaongelewa ndani yake.
Yeah.
Na Zahma ni movie ambayo imejengwa kimaadili ya Kiafrika ama ya Kimijikenda tuseme, na sana sana inahusisha mambo na uchawi, inahusisha mambo na uchochole, unyanyasaji, utekaji wa roho za watu kimadawa, labda nitauita uchawi kiujumla, na ina mafunzo kadha wa kadha ambayo wengi wakiyafuatilia kwa undani ama ukiangalia Zahma kwa undani unaweza kujifunza mambo mengi, ni vipi Afrika tunavyoishi, watu huku chini.
Alright.
Unajua baadhi ya watu hawajui Afrika haswa ni nini na hawajui maisha ya Kiafrika yanahusiana na nini, isipokuwa wanajua tu ni kuvaa mavazi labda ya Kiafrika, kupiga miziki ya Kiafrika, lakini hata maisha asili ya Kiafrika yameelezewa katika hii movie ya Zahma. Kutoa mfano mmoja tu, wakati tunatengeneza seti kulikuwa na mmoja wetu alikuwa amevaa vazi la Kiafrika na tulimpiga picha na kupost. Basi picha ile ilileta mvuto mpaka kwa wale waliokuwa nje wakataka kuijua Zahma kwa undani. Kwa hiyo Zahma kwa undani kuwaelezea hao, nitawaambia tu wangojee link ama wafuatilie launching yetu, wataijua Zahma kwa undani inazungumzia nini haswa, kwa sababu siwezi kuelezea yote kusema ule ukweli.
Alright. Nadhani pia ni wakati mwafaka sasa hivi kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kujua na kuelewa kwamba kuna filamu ambayo inaitwa Zahma. Labda pengine tu tukizungumzia Zahma, labda sasa hivi kwenye upande hasa wa experience yake kutoka uandishi, kutoka aliyetoa story hadi scripting hadi kufika kwa filming, labda pengine experience yake ilikuwaje?
Da, hapa kwanza ndo mimi nataka kusema kama ingekuwa sote tuna ushirikiano, kama sote wasanii tungekuwa tuna ushirikiano kama ule tuliotoa kwa Zahma, basi hii Kenya ama hii Afrika ingetambulika mpaka dunia nzima, kwa sababu tuanze na pale chini kabisa kwenye mtunzi. Huyu mtu alikaa, tuseme alikaa na Mungu wake akaongea naye, na hii kitu akampatia kwa haki, kwa sababu alitunga kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikuwa nafahamu kama labda Afrika kungekuwa na vitu kama hivi. Na wale ambao walifanya bidii mpaka wakalifikisha pale kwenye mpango wa kutafuta location, kwa sababu ni safari ndefu sana, ni safari ndefu, ni kadiria miaka 3 nafikiri tumeipangilia hii kitu.
Kweli. Alright.
Kabla sijaijua nikahusishwa juu kwa juu. Hapo ilikuwa tuseme mwaka wa pili kuipangiliwa ndo nilihusishwa, na hapo watu walikuwa washaumia sana. Mwenye kutafuta location, mwenye kutafuta props, mpaka nikapatikana mimi. Naweza sema ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwanza, lakini tusiziongelee changamoto, experience.
Experience.
Mwandishi pia naye tuseme ni mtu ambaye alikaa kwa umakini, alimakinika.
Mwandishi anaitwa nani labda?
Mwandishi kwa jina lake ni Ali Hoka. Nafikiri wengi wanamfahamu. Ni mwandishi mzuri tu wa kujitahidi, na katika Zahma amejitahidi vilivyo zaidi ya vile nilivyokuwa namtarajia, na amenipa surprise kubwa sana.
Alright.
Mungu amuongezee kwa saizi na wakati huu. Na tuseme pia watayarishaji ni wengi tu, ila akiwepo mmoja Sururu Muhammad ambaye amehusika pia kwa director wetu mkubwa. Ali Hoka naye ambaye pia amekuwa mwandishi, alikuwa pia mtayarishaji. Tulikuwa na Khalfan Hoka ambaye pia amehusika katika utayarishaji, japokuwa tuna vyeo vingine huku mbele mbele.
Alright.
Sasa ni kundi la watu wengi, lakini tuliwajibika vilivyo. Tuliwajibika, wengine wako safari lakini bado wanawajibika vile vile kujaribu kuonyesha vipi Zahma ina uzito. Ushaona? Tukiachana na uandishi, tukiingia kwenye swala la kushoot, hapo ndio kuna balaa zote. Maana tukisikia Hollywood, ukisikia Hollywood, my friend, Hollywood imeletwa Afrika.
Hollywood.
Hii ni kitu ambayo mimi mwenyewe nilipokuwa na mtazamo, yani nilipokuwa niko set pale, nimechaguliwa kama set director nini na nini, lakini I was so nervous. Yani nilikuwa nikikaa nikijiuliza, mimi nafanya hili swala, nimeaminiwa nitaliweza kweli? Lakini unajua Mungu naye ni yule yule, akikupatia nguvu ya kufanya kitu utakifanya tu. Na naamini nimekifanya na tulikifanya kwa nguvu moja na moyo mmoja. Watu wamestudy ndugu yangu, watu wameisomea hii kazi, watu wana vipaji ndugu yangu, watu wana moyo.
Watu wana talents.
Yaani tulifanya hii kitu mpaka wale waliokuwa hawajawahi kuona wakasema basi itabidi pia mimi nianze hii shughuli, kumaanisha tuliwapatia watu wengi sana moyo wa kufanya sanaa. Ndio.
Okay.
Tukifikia upande wa finalizing sasa, maana sasa hizi tupo kwenye harakati za launching. Pia hapo naona kuna watu wamekalia kazi zao vizuri, kwa sababu mpaka link kukufikia wewe imetoka mikono ambayo imehakikisha itakufikishia. Kwa hiyo pia upande wa marketing naona uko vizuri, na vile pia nanyi mnatusaidia kwenye haya maneno, itakuwa vizuri zaidi.
Alright.
Ndio.
Tuzungumzie swala zima la marketing kwa sababu ningekuuliza kuhusiana na Kas, lakini muda madam nitakuwa nazungumza na Kas moja kwa moja, basi pia nadhani sasa hivi tuzungumzie upande wa marketing. Tunaelewa kwamba soko la filamu hapa nchini Kenya kidogo liko chini ikilinganishwa na nchi yetu jirani hapa Tanzania, kwa sababu utapata Tanzania movie ikikuwa short, hata kama labda pengine ile movie utapata kuna sauti zingine ambazo hazijatoka vizuri, lakini movie ile inaweza ikauza sana, tofauti na Kenya ambapo unaweza ukafanya movie nzuri kabisa ambayo kila kitu iko nacho, lakini bado ikakosa kuuza. Ni vipi mmejipanga kuhakikisha kwamba movie ya Zahma inafikia watu wengi na inauza?
Ndio, kwanza acha nirudi hapa nyuma kukukosoa kidogo kwamba si eti sisi na wabongo tuna tofauti, ama labda wabongo vitu vyao vinauzika sana kuliko sisi. Hamna. Bongo wana kitu kimoja wanaita ushirikiano ama undugu. Hata wewe sasa hivi hapa Ukichukua simu yako ukijipiga selfie tu video, kuna mjomba hapo hapo atakuomba na ataipitisha ile video kwa watu zaidi ya wale unaotarajia. Na pia soko lao limeshikililiwa na vitengo vingi sana zaidi ya hapa kwetu. Naweza sema tusiingilie sana kiserikali, lakini tunatarajia mazuri yatatokea hapa kwetu na sisi pia tutawafikia kama wale wale. Ndio. Na aina nyingi za marketing tumefanya. Ndio, mpaka sasa hivi bado zingine ziko tunasema pending. Kuna swala la posters, hili litawafikia watazamaji sasa hivi. Kuna trailer tayari tumeipeana.
Kabisa.
Kuna kama nyinyi ndugu zetu tumewahusisha kwa hili interviews, mtufanyie ili bado marketing isonge.
Isonge.
Kuna uwezekano pia mimi mwenyewe kuna fikra nimeziweka nifikisha hata gazetini. Kuna watu wa People Daily naweza communicate nao, labda pia wakaipata hili. Ukisema YouTube ndio humalizi ndugu yangu. Kila asubuhi tunakutumia link inakufikia. Upande wa online status na vitu vingine kama hivyo pia vimehusishwa kwenye marketing. Na kazi hii imeshikiliwa na watu maalum ambao kwenye hii kundi la Zahma ni kitengo tumewekea. Ndio.
Kwenye pitipiti zangu kwenye channel yenu ya YouTube pale nimepata kugundua kwamba Zahma ndo filamu yenu ya kwanza kuiweka pale ama ambayo itakuwa inawekwa pale tarehe 13 ya mwezi huu wa 5. Mbona kwa kipindi chote hiki hamkuwa mkiact movies, ama pengine kuna baadhi ya cast ambao walikuwa wako sehemu zingine, ama Zahma ndo filamu yenu ya kwanza? Kwa faida ya mtazamaji pale.
Hapana. Okay, sawa sawa. Si eti ni movie yetu ya kwanza kufanya, ila kuna time hata wewe mwenyewe inafikia kama una mtoto wako unasema huyu mtoto sasa amebobea, anafaa kwenda shule maalum, shule fulani maalum. Sasa wapo watoto wengine ambao tuliwazaa nyuma, movie ndogo ndogo. Tuna movie kama moja tunaweza sema ili fail, inaitwa Gawio, lakini ipo njiani. Kuna movie kama The Messenger na zinginezo ndogo ndogo tulizi act, I mean tulizifanya tukaziweka kama hifadhi mahali, lakini ilifikia wakati mimi ama tuseme wenzangu waanzilishi wa hii Full Frame Officials walikuja na wazo wakasema hebu tufungueni akaunti ya YouTube.
Alright.
Lakini si eti hazikuwa zipo, zilikuwa zipo akaunti mbili ziko YouTube ambazo ukiingia utaona Full Frame, Full Frame, Full Frame. Sasa hii ya tatu ndio moja ambao walikaa chini wakaamua hebu tuweke kitu official ambacho tukiweka kitu cha maana watu basi watajua kuna kitu chafanyika.
Kweli.
Lakini hizi zingine tuliamua tutaweka hizi movie ndogo ndogo, hivi vi short film, hivi viji comedy vyetu ambavyo tutafanya. Kwa hiyo account muhimu, account kubwa iliyo na uwezo ambao hata mzungu, tunaamini kwamba wazungu ndio wakituona tumetoka. Kwa hiyo hata mzungu akiiona anajua kwamba hii ndio official. Kwa hiyo movie ya kwanza tumeamua tuidrop pale na tumeiweka vile kwa minajili ya kukusanya vitu vyote vya Zahma kuviweka mule. Ndio.
Alright. Tukizungumzia bado hapo hapo kwa YouTube channel na swala zima hili la kuweka video pale, umesema kwamba mzungu akituona, labda pengine kuna mtu ambaye alijitolea na kusema kwamba let me support this, eh? Ama kuna mtu ambaye alijitolea na kusema kwamba let me fund you guys kwa sababu mnafanya kazi nzuri kwenye uandalizi ama kwenye maandalizi ya filamu hii ya Zahma.
Labda kimaandalizi ya launching ama kushoot.
Tuseme overview tu general from the beginning hadi sasa hivi.
Ndio. Mpaka sasa hivi tunaweza sema hakukuwa na mtu ambaye alitufadhili akasema wacha niwasaidie kushoot hii movie ama kuwapatia pesa fulani kufanya hii movie mpaka mmalizie. Isipokuwa watu walichimbika visima kwenye mifuko yao.
Alright.
Michango ilifanywa mingi sana. Yaani kiasi cha kwambia ni miaka 3 mpaka sasa hivi filamu ndio imesimama inataka kutoka. Watu wameumia vya kutosha. Watu wamesota, kujinyima, kulala njaa. Tulilala sehemu tofauti tofauti ambazo mimi mwenyewe sijawahi tarajia. Ndio. Kwa hiyo mpaka kufikia kwa launching ndo naweza sema kwa ile kutangaza tangaza, kuwapatia watu hype, kuombaomba support mahali. Unajua lazima support ndugu yangu, hakuna jambo la peke yako.
Kabisa.
Sasa wapo wafadhili wadogo wadogo ambao wamejitokeza kusema kwamba tutafadhili na hiki, tutafadhili na kile, lakini si haswa fadhila moja ya kitu kimoja, lakini vitu vingine vingi vingi vidogo vidogo. Ndio.
Okay, nikuregeshe nyuma kidogo pale ambapo tulikuwa tunazungumzia swala zima la labda pengine tofauti ya hapa kwetu in Kenya na kule nchini Tanzania. Unadhani kwamba Wakenya hasa tunafeli wapi kwenye maswala ya ushirikiano?
Nadhani ushalitaja tayari.
Ehe.
Tunafeli kwenye masuala ya ushirikiano. Support kwetu ni kidogo sana. Kwa mfano Mombasa, Tumeungana vijana wa Mombasa, tumelifanya ili dude linaitwa Zahma. Tumeamua tunalipeleka Nairobi. Basi labda kule Nairobi watu watalitazamia na kulipatia hype kidogo, lakini sio vile ambavyo wewe ukifanya pale tuseme kwa mfano nimekupatia kitongoji kimoja, tuseme Kariakoo. Umeshoot video chako mtaa wa Kariakoo. Umepeleka Moshi, watu wa Moshi wamerushia watu wa Gongo la Mboto. Yaani hiyo ni kitu ambacho kitatembezwa kwa dakika chache zaidi na hapa vile Kenya tunavyofanya. Itaishia pale pale Nairobi. Haitafikishwa kwingine.
Alright.
Lakini kama ni movie wameifanya hao wenyewe, tuseme wafadhili wakubwa wa hizi channels wamewafadhili, basi hichi kitu kinaweza pigwa hype mpaka kikafika mbele na wewe huku hujakiona. Ushaona? Yaani kitu kina trend wewe hujakiona.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Wamepata watu ambao wako karibu nao, wanasikizwa hao. Nitawapakazia kwa mpango, lakini si kwa ubaya. Kenya hawatazamii sana sanaa ya chini kwanza, hii ya machipukizi. Maana naweza sema katika Zahma watu wamejitahidi kweli, lakini hakuna asilimia kubwa ambao waweza sema huyu msanii nilimwona kwenye movie fulani, isipokuwa hawa ambao wameanzia kitambo kidogo, lakini wengi ambao ni chipukizi hakuna hata mmoja aliyeonekana, lakini walifanya bidii yao. Ukiangalia unaweza sema huyu msanii angekuwa Nairobi ama angekuwa mahali fulani tofauti, basi ingekuwa mambo ni mengine.
Alright.
Ndio.
Tumzungumzie bwana fulani ambaye anaitwa David Anguka.
David Anguka, Daudi Anguka.
Daudi Anguka bila shaka.
Ndio huyu bwana, katika experience yangu ya sanaa nimemsikia mara nyingi sana, na mpaka sasa hivi huwezi amini sijapatana naye face to face. Lakini kazi tumefanya through online services, kazi tumefanya kupitia link za watu tofauti tofauti.
Alright.
Kwa mfano wewe unakuja na issue umepewa na Daudi Anguka, mimi naifanya, tunasaidiana, alafu inamfikia yeye mwenyewe bila yeye mwenyewe kujua kama fulani amehusika katika hili. Lakini naweza sema kihisia nishaifanya naye kazi. Siwezi kumhadisia kwa mengi kwa sababu sijamjua vizuri.
Right. Okay, labda pengine nikupe kipengele kimoja.
Ndio.
Daudi Anguka ni mkazi tu wa hapa hapa Kenya, kwetu nchini Kenya. Ikizungumziwa pia yeye sasa hivi yuko Coast, eh? Alifanya it's a series actually ambayo inaitwa Pete na ikavuma sana, ikaonyeshwa sana kwenye vipindi vya TV tofauti tofauti. Labda pengine unadhani ni kitu gani ambacho alikuwa amejipanga nacho kiuzuri hadi ile movie ikapenya ama ile filamu ikapenya?
Aha. Kwanza naweza sema wewe mwenyewe umeshampa sifa kwamba ni director mzuri ama ni mwandishi mzuri. Kwa hiyo kitu kizuri hujiuza, ndugu yangu.
Kweli.
Sasa ile kazi aliifanya na moyo, naweza sema kama vile aliyeandika Zahma alifanya na moyo. Na njia alizotumia yeye mpaka ikafikia kiwango cha kuitwa kwamba Pete imetoka. Basi sidhani kama kuna utofauti na vile ambavyo sisi wenyewe tumejiandaa na hii Zahma. Na nahisi hata yeye mwenyewe pale alipo akikaa akitazama trailer ile, uandishi ule, anajua ndio kuna watu wana uwezo kama wangu ama zaidi ya wangu. Ndio.
Alright, tumalizie kwa sababu pia ni kama mwelekezi wangu ananielekeza hapa kuhusiana na muda. Kuna maisha baada ya tukio, unauelewaje msemo huu?
Kuna maisha baada ya tukio. Huu msemo ni mzito sana, kumaanisha kwamba hata kukifanyika chochote, hata ufe, hata uwe mzima, hata ufanyiwe kitu gani, lazima kuna kitu ambacho mbele yake kitatokea kulingana na maisha yako. Ushaona?
Right.
Kiundani naweza sema huu msemo unasema hivyo kwamba chochote kikifanyika lazima kuna positivity ama negativity mbele yake. Ndio, na uwe tayari tu kuya face maisha yale
Tulinganishe na kwenye filamu yetu hii ya Zahma ambayo tutakuwa tunai launch tarehe 13 ya Mei, na sitakosa kuitaja ama kuitaja tarehe hii kwa sababu mimi mwenyewe ni kati ya wale watu ambao nitalipa 1000 Kenya shillings kwa sababu ya kuingia pale Nyali Cinemax.
ya Zahma.
Sasa labda pengine tu relate home msemo kwamba kuna maisha baada ya tukio na filamu ya Zahma ambayo sasa hivi tarehe 13 tutakuwa tunai launch officially.
Swadakta, kwanza hongera kama umejitolea utanunua tiketi na naomba uwaarifu wengi zaidi ya wewe mwenyewe. Kuna maisha baada ya tukio. Ndani ya Zahma kuna matukio mengi sana ambayo yanahusiana kabisa na maisha asili.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo tunaweza zungumzia matukio mengi, lakini katika tukio moja ambalo ni zito zaidi, Mzee Zobe ama tuseme huyu mzee wetu mchawi hakutarajia kama ipo siku atapatikana na wanakijiji afanyiwe lile tukio. Na wanakijiji pia hawakutarajia kama mtu fulani ndio atakuwa labda amehusika na masuala yale. Kwa hiyo waliamua tu kubadilisha maisha.
Na kubadilisha maisha waliamua kumfuata yule mzee tu kwa uamuzi wa kijana mmoja, ama tuseme kwa uamuzi wa moyo mmoja, mpaka wakafuatilia kwenda kumtoa yule mzee uhai, kuichoma nyumba yake na kufanya mambo mengi mabaya juu yake. Lakini si eti kwa ubaya, walitaka kubadilisha maisha ya wanakijiji, maisha ya wale waathiriwa. Kwa hiyo maisha yalibadilika. Ndio maana katika lile tukio lilipoisha kulikuwa na maisha mengine mazuri tu ambayo ni ya upole na kijiji kiliendelea vizuri.
Alright.
Ndio.
Alright. Asante sana kwa muda wako kakangu. Actually sasa hivi muda wetu ni kama umeisha, lakini pamoja na hayo mi nataka umwambie tu mtazamaji pale neno moja. Ni kitu gani ambacho ungependa kumwambia mtazamaji kuhusiana na launching hii ambayo iko mbele yetu?
Kabla sijazungumzia launching kwa mtazamaji wangu pale, ningependa sana kumwambia asante kwa muda wake kwanza kwa kupata kufuatilia Zahma.
Alright.
Ndio. Na tukiingia haswa kwenye launching, mtazamaji ni yani nakuomba ama nakurai uwe mvumilivu hivyo hivyo mpaka tarehe 13 pale mtoto wetu Zahma atakapozaliwa, uhudhurie ama tuseme ujaribu kuchukua tiketi na wenzio zaidi, na hili swala ulichukulie kama lako, kwa sababu sanaa ni yetu na sanaa ni maisha ya kawaida, na sanaa tuseme maisha ni sanaa. Yale yatakayokupata labda yashafanyika kwenye Zahma. Kwa hiyo tuitarajie Zahma itupe mafunzo, tuitarajie Zahma itupe maisha mengine, itubadilishie maisha na morali zaidi kwa wale ambao tuseme wanaisambaza, kwa sababu pia hao nao kuna zawadi yao itafuata baadaye. Ndio. Kwa hiyo mtazamaji, wewe pia kuwa miongoni mwa wale ambao watapokea zawadi after kuipatia share nyingi sana hii Zahma. Usitaki kujua ni zawadi gani, lakini tumekuandalia. Karibu sana katika launching yetu Nyali Cinemax tarehe 13 mwezi wa 5.
Alright.
Ndio.
Asante sana director kwa muda wako, na mimi sasa kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada zaidi sana kulikunja hili jamvi ili kwamba niweze kupatana na wale wenzetu ama wale wengine ambao pia wako area kuhusiana na filamu hii yote ya Zahma. Stay tuned kwa sababu hivi karibuni nakuletea kitu chingine moto la msingi na la sekondari. Usikose kusubscribe, halafu visit YouTube channel ya Full Frame Production pale YouTube, hakikisha kwamba una subscribe. Siku zote nitasalia kuitwa Baba Mlezi Harmsmunga, the multi talented.